Dhidi ya Singida. Na Singida tumeona wamerudisha kina Damaro.
Damaro amerudi.
Amemaliza mkataba, amemaliza mkopo wa miezi 6 ambao alikuwa yuko Young Africans.
Miezi 6.
Lakini pia Abdul Nasir Gamal ameenda pia Singida Black.
Gamal ameenda kule. Abdul Nasir Gamal hajacheza mechi hata moja ya ligi akiwa na Yanga. Amesajiliwa dirisha hili kubwa, lakini bila shaka wameona uwezo wake ni mdogo,
Au yeye mwenyewe pia ameona pale hapati nafasi.
au wameona hapa pamoto, ye mwenyewe ameondoka.
Sahihi. Mechi ya aina gani hii ambayo tunasema ni ya kuvutia sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Kapima maji.
Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili kwa sababu Singida wamekuwa wakitoa mechi ngumu kwa Simba, na mara nyingi Simba amekuwa akishinda katika mazingira magumu dhidi ya Singida mechi za nyumbani, mechi ambazo anakuwa ugenini. Singida yoyote ile, Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, Singida Black Stars, mara nyingi wakiwa nyumbani, tangu wakiwa Liti na hata wakiwa katika ule uwanja wao mpya, unaona namna ambavyo Singida wanampa mechi ngumu Simba. Na Simba wao wamekuwa na wakati mzuri sana mechi za ugenini msimu huu. Wameanza vizuri dhidi ya Kagera, wameshinda 2-0, wameanza vizuri wakaendelea dhidi ya Pamba wakashinda 2-1. Kitu ambacho kinanifanya niamini Simba wana uwezo wa kupata matokeo licha ya kwamba mechi itakuwa ngumu ni uwepo wa wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi wengi. Yaani Simba wana Clatous Chama ana uwezo wa kuamua mechi, wana Libasse Gueye ana uwezo wa kuamua mechi. Na Libasse amekuwa mchezaji mwenye performance nzuri sana msimu huu. Na amekuwa man of the match katika mechi zote mbili ambazo Simba wamecheza. Ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, ana uwezo mkubwa sana wa kuitikisa ngome ya timu pinzani na akafanikiwa kutengenezea nafasi wengine, na pia naye mwenyewe ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo Singida Black Stars wanatakiwa kumchunga zaidi Libasse Gueye, mchezaji ambaye amekuwa hatari kwa upande wa klabu ya Simba. Na upande ambao anacheza Libasse Gueye ndio upande wa Ibrahim Imoro. Ibrahim Imoro ni mchezaji ambaye ni fullback wa kushoto ambaye anapanda sana kutengeneza nafasi za kushambulia, za kufunga. Kwa hiyo kesho anatakiwa awe makini zaidi, awe na lengo kubwa la kumzuia Libasse Gueye, kwa sababu pale ambapo anapanda na akamwachia space, Simba ina watu ambao wanaweza wakapiga mipira mirefu. Rushine Dereke ana uwezo wa kupiga mipira mirefu, lakini viungo wao Neo Maema ana uwezo wa kupiga mipira mirefu. Ukija pia Kagoma ana uwezo pia. Kwa hiyo wanaweza mchezaji kama Imoro atakuwa amepanda mbele, unaweza ukapigwa mpira mrefu ambao ukavuka mstari wake na ukaenda ukamkuta Libasse Gueye. Manake itakuwa ni hatari sana kwa upande wa Singida Black Stars. Kwa hiyo wanatakiwa kumchunga Libasse Gueye, wanatakiwa kumchunga Clatous Chama. Lakini na wao wana washambuliaji hatari. Wanaye Jonathan Sowah, lakini wanaye Matthew Tegis Momanyi. Matthew Tegis Momanyi, striker huyu Mkikuyu, Mkisii kutoka pale Kenya. Huyu bwana ana bahati na Simba ndugu zangu. Amekutana na Simba mara 4 tangu amekuja Tanzania. Kaifunga Simba magoli 3 katika mechi 3 tofauti. Alianza msimu wa 24-25 wakati ameingia dirisha dogo Pamba Jiji. Mechi ile Pamba alichezea chuma 5-1 pale KMC. Matthew Tegis ndo alifunga lile bao. Wakaja wakakutana kwenye mechi ya kwanza msimu uliopita ambayo iliisha 1-1. Mechi ile Tegis ya kufunga, alifunga Mwashinga kwa faulo, alafu upande wa Simba alifunga Ansetiura.
Mwashinga James.
Baadaye wakaja KMC, Simba akashinda 2-1. Matthew Tegis alifunga bonge moja la bao, alimlambisha mchanga Rushine na Rushine, afu piga chenga Rushine pale kamlambisha mchanga, kapiga bao.
Kasali. Kasali na Rushine na Olivier Ture.
Wakakutana Rwanda kwenye Kagame.
Rwanda.
Matthew Simba alishinda 2-1 ile game, bao la Mpanzu na Victor, nitaka kusema Victor Osimhen tena.
Dumbia.
Dumbia Osimhen ni mtu hatari, ehe.
Momo.
Lakini Matthew Tegis alifunga bao baada ya mkwaju mkali wa Shahani Hamis, goalkeeper akatema akamalizia.
Shahani.
Kwa hiyo Matthew ana bahati sana na klabu ya Simba. Katika mechi 4 alizokutana nazo, mechi 3 Amefunga. Sio kikosi cha kwanza, lakini huwa anaingia kwa ana dakika zake kuanzia dakika 70 ndo dakika zake za kuingia. Kwa hiyo pia wanatakiwa kumchunga. Na yeye hata
Na ndio muda ambao Simba sasa wanakuwa down.
wanakuwa down yeye. Kwa hiyo wanatakiwa kumchunga pia mchezaji Jonathan Sowah pia ni mchezaji hatari.
Sawa sawa. Kwako UPETE, wakati nawakumbusha watu zimebaki dakika 10 tu tukatoa shilingi 300,000 na hizo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Video support imekuwa kilio pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi ya kwanza Duchu anaondoka na kadi nyekundu, mechi ya pili Jabar naweka kiwiko anaondoka na kadi nyekundu. Mwalimu anapungukiwa na watu ambao pengine alikuwa anawahitaji.
No way ambavyo.
Na labda Simba wanapaswa kuenda na mentality gani sasa? Huenda pia ikawaathiri psychologically.
Nafikiri kwangu ni FVS imekuwa faida kubwa sana sana mpaka sasa hivi. Faida kubwa sana na pengine imevuka hata matarajio, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi kwamba inaweza ikaleta sintofahamu zaidi kuliko ile sababu ya msingi ya kuaminishwa kwamba imekuja kuondoa utata. Sasa Simba wanaenda kwenye mchezo huo wakiwa wao ndio waathirika wakubwa. Sidhani kama kuna timu imeathirika na FVS kuliko Simba, kwa maana yale madhara ya moja kwa moja. Sidhani. Michezo yote miwili wameonyeshwa kadi nyekundu. Kwenye mchezo mmoja wapo wameonyeshwa pia kadi nani, wameonyeshwa mkwaju wa penalty dhidi yao. Mpaka sasa hivi wao unufaika wao umekuwa mdogo kuliko hasara ambazo wanazipata kwenye FVS. Aina ya mechi walizozicheza pia inaweza kawa imechangia. Mechi hizi tatu ambazo Simba anaanza ndio huwa zinamnyima ubingwa miaka yote, dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya Singida na dhidi ya Pamba Jiji. Kama anapata alama 6 kwenye mechi mbili, alama 6 kati ya 6 alizowania kwenye mechi ambazo huwa zinamnyima ubingwa, kuna tafsiri pana ambayo unaweza kuanza kuipata hapa. Mosi, Simba yupo vizuri sana, lakini kuhusiana na mwongozo wa FVS na namna ambavyo naiathiri Simba ni swala la wao wenyewe pia kuhakikisha wachezaji wao wanakuwa bora ndani ya kiwanja na wanajilinda kwa nidhamu isiyokuwa na mashaka, kwa sababu kama Simba wanaenda kuhukumiwa kila siku kwa makosa haya, means waamuzi huko nyuma pengine walikuwa hawazipi favor timu nyingine kwa sababu ya makosa haya ambayo yanakuja kujidhihirisha sasa hivi. Sasa ni swala la wao wenyewe kuwasaidia wachezaji wao kwamba it's okay, hapo nyuma hakuwa na huu utaratibu, lakini tayari upo. Ukifanya blunder inaonekana kirahisi. Sasa ni swala la wao kuhakikisha wana zile slots zao 4 ambazo wanataka kuzitumia pia wanazitumia vyema, na opponents wao zile slots zao 4, bahati mbaya mpaka sasa hivi hakuna slot iliyopotea dhidi ya Simba. Yaani ukitazama slot moja tu ndio imepotea dhidi ya Simba. Kwa hiyo slots zao zile 4 ambazo walikuwa nazo Pamba kwenye mchezo uliopita walizitumia kikamilifu, wakapata penalty, wakapata faida ya kadi nyekundu. Simba yeye ukitazama hakuna kitu chochote ambacho angeweza kilalamikia kwenye mchezo ule, sababu hata angeenda kucheck kwenye VAR bado yeye ndo angekuwa kwenye upande wa kukosea zaidi. Kwa hiyo angejikuta ametumia slots kinyume na vile ambavyo anapaswa kunufaika nazo. So FVS imeletwa kwa ajili ya kuimprove, na binafsi niwapongeze sana walioleta hii teknolojia. Hawapaswi kuishia hapa tu, wanapaswa kuiboresha zaidi na kuhakikisha pia upande wa wenye haki za matangazo pia wanatusaidia kupata kila ambacho mwamuzi anakiona pale, hata mashabiki wakiona vile vile.
Wanapata kuonesha.
Lakini mwamuzi anakuja pale, sauti yake haisikiki, mara mistari ile haichorwi kwa namna iliyo bora. Nafikiri kuna room ya kuimarisha, lakini kwa mwanzo mzuri sana sana sana.
Sawa sawa. Saa 2:23 pale dakika ya 30 tunakwenda kutoa shilingi 300,000 kwa watu, na bado kuna vitu havijakaa sawa. Mwalimu anajitahidi, anaona kitu kwa Dumbia, anaona kitu kwa Mpanzu somehow, lakini bado hajapata ile connectivity ya pale mbele kutengeneza nafasi nyingi za kupata mabao. Libasse Gueye amekuwa mtu muhimu sana kwa wekundu wa Msimbazi kwa michezo hii mitatu mfululizo.
Kabisa. Ni kweli Simba ukiangalia katika mabao yao manne walofunga, mabao mawili wamefunga kwa open play na mabao mawili wamefunga kwa set piece. Bao la dhidi ya Kagera, bao moja lilifungwa kwa kona ya Libasse Gueye kwenda kwa Ismail Olivier Toure, lakini kuna bao ambalo jingine walifunga bao la Chama, ilikuwa ni faulo pia ambayo ilipigwa na Libasse Gueye. Mabao ya open play kuna Libasse Gueye kwenda kwa Mpanzu na Libasse Gueye kwenda kwa Anset Ura mpira wa kichwa ambao alifunga kwenye bao lake la pili dhidi ya Pamba. Simba ina wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakatengeneza nafasi. Anse Ura anaweza akatengeneza nafasi, Libasse Gueye anatengeneza nafasi, Elie Mpanzu ana uwezo wa kutengeneza nafasi, Chama ana uwezo wa kutengeneza nafasi, mafulbaki wao Anthony Mligo au Kibabage, lakini David Kameta, Shomari Kapombe, hata Chilambo wote wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Mimi changamoto nayoiona pengine hizo nafasi wanamtengenezea nani? Yaani nafasi anatengenezewa nani pale? Dumbia mechi yake dhidi ya Kagera alikuwa na wakati mzuri na kuna nafasi alipata ikagonga mwamba kwa bahati mbaya, lakini mechi ya juzi hakuwa na wakati mzuri kwa sababu wakati Dumbia anaingia timu ilikuwa tayari imezidiwa, timu ilikuwa tayari ina kadi nyekundu, Pamba ndo wako kasi wanaishambulia Simba. Kwa hiyo kwa ile mechi kwa kipindi cha kwanza Simba at least kuna nafasi ambazo zilitengenezwa, lakini kwa kipindi cha pili siwezi kulaumu sana kwa sababu timu sasa ilikuwa ndo wakati wa kujilinda baada ya kuwa na kadi nyekundu. Lakini mimi naamini wachezaji wa Simba wana uwezo mzuri sana wa kutengeneza nafasi, hasa wa pale mbele, Ura, Chama, Mpanzu, Libasegei na mafulbaki wao. Bado tu ni timu haijajipata, yaani timu kuna namna haina flow kama ile flow aliyomaliza nayo msimu, lakini wakikaa vizuri watakuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi, na pia wanayemtengenezea ni nani? Ni bado Dumbia naye hajajipata. Pia kuna kitu ambacho naamini Simba watakuwa wanajutia na kujilaumu sana kuto kumbakisha Selemani Mwalimu. Selemani bwana, msimu uliopita alikuwa anaingia sana benchi, lakini kila akiingia anatupia. Ni mechi chache sana ambazo Selemani kaingia afu katokea benchi hajatupia, ila mara nyingi alikuwa akiingia anatupia kambani. Bahati mbaya sasa hivi wana striker ambaye ni Ismail Mgunda. Hajaizoea klabu ya Simba. Ana uzoefu wa ligi, kacheza muda mrefu kwenye ligi, lakini hajazoea mazingira ya Simba, hajatengeneza partnership na wachezaji wenzie pale mbele. Kwa hiyo itahitaji muda na yeye kuanza kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo namna ya Simba ina watu wengi wa kutengeneza nafasi, ila nani wanamtengenezea na timu inaonekana bado haijajipata, lakini wakijipata naamini watakuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi tu kama walivyomaliza msimu uliopita.
Mechi unaipa ngapi kwa ngapi, Upete?
Binafsi asilimia ngumu hapo, lakini bado nampa zaidi advantage Simba.
Okay.
Simba over Singida.
Na sawa sawa. Sawa, hiyo mechi.
Nijibu pia. Niliona kuna mtu anauliza kadi nyekundu ya jana ilikuwa halali? Jibu ni ndio.
Ile ya Manyasi ya kadi halali, na ile imeamuliwa na FVS
Manyasi, Geoffrey Manyasi, FVS.
Yes.
ya.
Kuna mwingine pia alikuwa anauliza hapa kwamba kwa nini Casemiro aliziba jezi yake hapa mbele. Yule bado ni mtoto.
Yes. Yeah.
Bahati nzuri wale wadhamini wao ndio wadhamini wetu kwenye matangazo ya mpira humu ndani. Kampuni ya michezo ya kubahatisha ya SportPesa. Tupo nao kwenye matangazo ya mpira hapa Bongo FM. Ameziba vile kwa sababu sheria za nchi haziruhusu mtu chini ya miaka 18 kutangaza.
Sawa sawa. Haya.